Baada ya vyombo vya habari vikubwa nchini Misri na nchini Qatar kuendelea kuripoti taarifa kuhusiana na swala la Elia Mpanzu na klabu ya Ahly, lakini pia na klabu ya Al Sadd ya nchini pale Qatar, huku mamia ya mashabiki wa klabu ya Ahly wakiendelea kuukosoa uongozi wao kwa kushindwa kuichukua sahini ya mchezaji Elia Mpanzu kutoka katika klabu ya Simba Sport. Ni kipi kilichojili? Kipi kilisababisha Simba Sport kuweza kumbakisha Elia Mpanzu ambaye aliwindwa na vilabu hivi? Zaidi ya bilioni 4.5 zilishatolewa kwa ajili ya usajili wa mchezaji Elia Mpanzu ili kuvunja mkataba na klabu ya Simba Sport baada ya kuwa klabuni hapo kwa takriban miezi 6. Lakini pia kulikuwa na taarifa kubwa kuhusiana na bwana mkubwa Jonathan Sowah ambaye pia na yeye alitaka kuhusishwa kwenye dili hilo, havunje mkataba baada ya kusaini na Simba kwa takriban miezi 2 sasa. Sasa kipi kilitokea? Klabu ya Simba Sport wametoa taarifa kubwa na ya muhimu kuhusiana na swala la Elia Mpanzu, lakini tunachokitaka ni maoni yako pia, unalisemea vipi? Twende kuisikiliza taarifa hii na kuisoma kwa pamoja, lakini pia tutakwenda kuzungumzia usajili mpya, usajili wa mwisho, usajili wa Lasbon wa kimataifa wa Uganda. Hapa tunamzungumzia bwana mdogo Allan Okello. Nani anakwenda kumpisha katika nafasi yake? Ni Steve Desse Mukwala au ni bwana mdogo Budo Mutale anakwenda kuondoka ili kumpisha Lastborn wa klabu ya Simba Sport? Hapa tunamzungumzia Allan Okello. Baada ya Leonel Ateba kutimkia kule Uarabuni, sasa wengine wawili wanatarajia kuondoshwa, mmoja akiwa ni mgeni, mwingine akiwa ni mzawa. Sasa twende moja kwa moja kwenye pointi ya kwanza. Simba Sport walipokea ofa ya zaidi ya bilioni 4.56 kwa ajili ya kumsaini Elia Mpanzu, kwa ajili ya kumuuza Elia Mpanzu. Sasa klabu ya Simba Sport na management nzima ya Simba Sport, lakini pia na upande wa mchezaji, baada ya makubaliano na mazungumzo ya muda mrefu, ndo kipindi kile mkasikia kuna mambo mara Elia Mpanzu apokee simu, mara kuna nini, yalikuwa ni mazungumzo ambayo ilienda sawa kwa upande wa klabu ya Simba Sport ambao waliamua kutomuuza Elia Mpanzu na walikubaliana mchezaji ambaye naye pia kwa sababu ana nia ya kucheza ndani ya Simba Sport, ana nia ya kuifikisha Simba Sport mbali, alikubaliana na wazo la Simba Sport. Lakini pia walikubaliana kama ataperform vizuri hadi msimu huu Simba Sport wanaweza wakamuuza na kwa fedha kubwa zaidi ya hata ya ile. Lakini mashabiki wa Al wanaonekana kuchoshwa na kutoridhishwa na klabu hiyo kushindwa kuwashawishi klabu ya Simba Sport baada ya kuweka ofa kubwa. Al waliweka ofa ya bilioni 3.5 kwa klabu ya Simba Sport, lakini mshahara mkubwa zaidi mara tatu zaidi ambao wanaopokea hapa Tanzania Elia Mpanzu, lakini Simba Sport wakasema no na Elia Mpanzu akasema no, nipo hapa kubakia. Sasa kuna baadhi ya mashabiki ambao wanalalamika, wanasema hiyo fedha ilikuwa ni kubwa, bora wangeichukua wakasajili sehemu nyingine. Sasa emfikiria kwa kipindi hiki hali ana haha na Elia Mpanzu, kama kungekuwa na mchezaji mwingine ambao unaweza kumsajili wa kiwango kile cha Elia Mpanzu, basi wangeenda kumsajili hata kwa bei ndogo zaidi ya hiyo. Lakini Simba Sport kwa macho ambayo wanaona macho ya mbali sana, waliamua kutomuuza kwa sababu kumpata mchezaji wa quality ya Elia Mpanzu katika kipindi hiki, kumpata mchezaji wa quality ya Sowah katika kipindi hiki ni bahati nasibu. Sasa umeshapata wachezaji wa quality kubwa, hakuna haja ya kuwauza, hata tuwatumie na tuone kipi kitakwenda kutokea. Licha ya kwamba inawezekana performance yake isiwe kubwa sana msimu huu, lakini ni muhimili mkubwa wa klabu ya Simba Sport. Kocha Fadlu Davids hahitaji lawama mwisho wa msimu, anahitaji kuleta kombe ambalo Simba hajalionja kwa miaka 4 hivi mfululizo. Anahitaji kulipiza kisasi vipigo vitano mfululizo, hahitaji tena kelele. Usahau kusubscribe na kuambia wewe shabiki wa Simba kutoka maeneo gani.